Habari za leo mpendwa mtazamaji, bila shaka natumai utakuwa unaendelea vizuri popote ulipo. Nakukaribisha kwenye somo hili la leo fupi nimekuandalia, natumai utajifunza jambo la kipekee sana. Unajua kwa nini nitakuwa nahubiri neno alafu wakati mwingine nauzungumzia Uislamu? Ni kwa sababu Uislamu haukomi kuuzungumzia Ukristo. Uislamu hauwezi kusurvive bila Ukristo. Hilo liko wazi. Uislamu hauwezi kujiendesha bila Ukristo. Hilo liko wazi. Kwa nini? Ili Uislamu usikike ni lazima Ukristo utukanwe. Ni lazima Ukristo uonekane kuwa unakosolewa na Uislamu. Ndio Uislamu uweze kwenda. Nachotaka kusema ni kwamba nimeishi katika jamii ambayo nimezungukwa na Waislamu, ikiwa nina ndugu zangu ambao pia ni Waislamu, majirani Waislamu, marafiki Waislamu. Nachotaka kusema ni kwamba kule kujinadi ambako Waislamu mnajinadi na kusema kwamba mna dini moja ambayo ndiyo dini ya haki, dini yenye amani, dini yenye mitume na manabii, dini ya Mwenyezi Mungu, dini ambayo wote Waislamu mna kitabu kimoja ambacho ni Qur'ani. Ikiwa Qur'ani hiyo ina juzuu sijui 22 kama sikosei, wenyewe mnajua namba, mtanikosoa hapo. Inakuwaje watu ambao mnajinadi kuwa mna dini, alafu dini yenu ni ya ukweli kabisa, na nyinyi mmeelewa Uislamu, na nyinyi mmeweza kufunuliwa wahai, tofauti na Wakristo hawaelewi, wamepotea, alafu ikafika mwisho wa siku nyinyi kwa nyinyi mkatofautiana, mkawa mnapigana, mnauana wenyewe kwa wenyewe, ikiwa hiyo ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu. Mnauana kwa nini? Mnapigana kwa nini? Mnachukiana kwa nini? Wakati hiyo ni dini ya Mwenyezi Mungu. Mungu si ana dini, na dini yake si Uislamu, na lugha ya Mungu takatifu si Kiarabu. Mungu si anazungumza Kiarabu? Ikiwa siku hiyo ya mwisho viumbe vyote vitalazimika kuzungumza Kiarabu. What is the problem exactly? Nini kinachoendelea kwenye Uislamu? Mnatofautiana. Nini kinachoendelea? Kuna nini ambacho kimejificha? Leo kuna Sunni na kuna Shia, hawaendani, hawapatani, na wote ni Waislamu, wanaitumia Qur'ani moja ambayo haijachakachuliwa kama ilivyochakachuliwa Biblia kwa mujibu wenu nyinyi. Siku zote unapokuwa mdogo alafu unajifanya kuwa wewe una umri mkubwa, unajua mengi kuliko aliyekutangulia, inafika mahali unashindwa kutetea jeuri yako. Jeuri sio kitu kizuri. Jeuri inakuumbua. Jeuri inakuacha mtupu mbele za watu. Unaweza kusema kwa nini nazungumza haya yote? Nataka nikuwekee video hapo uitazame. Uislamu si amani. Angalia kinachoendelea msikitini. Siku nyingi nimekuwa nikitazama video reaction ya Waislamu, unakuta huyo kuna mmoja ambaye anaitwa Mwaipopo, ni Mnyakyusa, anakuwekea video zinazosema angalia jinsi ambavyo Ukristo umeaibika. Ukristo umeaibika, mchungaji kakiri Ukristo kabisa sio kitu. Mchungaji kakiri kabisa kwamba Biblia imeharibiwa, si chochote. Kila siku yeye anatafuta klipu za kuwa na ponda Ukristo na kunyanyua Uislamu.
Akiwa na maana kwamba Uislamu ndiyo dini sahihi, Uislamu ndiyo imani ambayo ni sahihi ya Mungu. Kama umechanganyikiwa, kuna vituo vingi ambavyo vinapambana na watu ambao wameingiliwa na msongo wa mawazo. Kwani bora wakaonana na hao wataalamu wakakusaidia ili uondokane na msongo na matatizo ya msongo wa mawazo. Kwa sababu unawezekana ukawa umechanganyikiwa alafu usijue. Ila sisi tunakusikiliza tunaona kabisa huyu mtu kachanganyikiwa. Waislamu, ni kipi mnachotafuta kwenye Ukristo? Mara mnamwamini Yesu, mara ikifika ikizungumzwa habari ya Yesu na utakatifu wake ukizungumzwa, mna matatizo yanaanzia hapo. Sasa tuwaelewe vipi? Ni bora ifahamike kwamba hamumwamini Yesu kabisa, kwa sababu mnaposema mnamwamini Yesu, tutazama ndani, tuangalie Yesu ni nani, chimbuko lake ni nani, kwa nini analeta matatizo katika jamii ikiwa manabii wote waliopita sio matatizo ile. Kwa nini? Kwa nini tu Yesu? Kwa nini yeye? Yeye ana kitu gani ambacho ni cha special? Huwezi kuzua balaa mtaani wakati huna kitu cha kuzungumzia. Huwezi kutrendi kwenye vinywa vya watu wakati hakuna jambo ambalo limetendeka. Manake ni kwamba kuna kitu. Uislamu ni haki. Mgawanyiko haupo kwenye Uislamu. Hawajagawana hawa watu, ni kitu kimoja. Hakuna mvurugano, ikiwa ndiyo dini ya kweli ambayo Muhammad amekuja kuithibitisha, ikiwa yeye ndio mtume wa mwisho kabisa, nabii wa mwisho kabisa Muhammad. Angalia, alafu niambie. Angalia hapa kwenye screen, angalia kinachoendelea. Ona, tazama. Waislamu wanyenyekevu. Uislamu ni unyenyekevu. Mitume na manabii walinyenyekea. Kwa ukinyenyekea, tafsiri ya kunyenyekea ndio Uislamu. Uislamu ni kunyenyekea. Sasa hawa wananyenyekea, hawa unaowaona wananyenyekea, wamenyenyekea nini hao? Angalia hawa watu wamenyenyekea nini? Waangalie, waangalie wewe Muislamu ambaye unaweza kunitukana ukasema mimi ni kafiri. Ikumbukwe neno kafiri kwa mara ya kwanza linatumika ni kwenye Biblia. Kwa Muislamu anayenyanyua mdomo wake kuniita mimi ni kafiri, manake ni kwamba ni mtu ambaye ni useless. Kwa sababu gani? Kafiri ni neno ambalo lilitoka kwenye Biblia katika vitabu vilivyotangulia. Alafu kama Muislamu anaweza akachukua hilo neno kafiri kuniataka mimi, manake yeye ndiye kafiri aliyepindukia. Kwa sababu amenikopi mimi ambaye ni Mkristo na yaamini habari ya Biblia, naweza kumwambia yeye kafiri asiyemwamini Kristo. Angalia, tutaishi hivi. Mnaweza kutushawishi kwa staili hii kwamba tuwaamini. Mnaweza kutushawishi kwa staili hii kwamba hii ni dini ya Mungu. Huu ndio unyenyekevu. Unyenyekevu ndo huu, si ndio? Tabia nyingi za Kiislamu ni tabia za Mungu. Wewe mchungaji uliyesema hivyo, na wewe, tabia nyingi za Kiislamu ni tabia za Mungu. Lindeni mipaka yenu. Najua ni dini ambayo mmeianzisha na Muhammad kwa ajili ya kupata kile ambacho mlichokuwa nakitafuta. Na kama nilivyowahi kufundisha kusema kwamba Ismaeli ni uzao potofu, kwa sababu kwa Ismaeli hakuna agano.
Na Ismaeli kazi yake ni kwenda kununua silaha na kwenda kupiga watu, kufanya mapinduzi dhidi ya ndugu yake. Ikiwa ndugu yake ndo alipewa ahadi na Mungu, aliiweka Mungu na Isaka. Ipande ishuke iko hiyo. Sasa nyinyi mnamfuata Ismaeli, angalieni. Ndo alichowafundisha, ndo anachowafundisha, ndo anachowa inspire. Lakini mimi naelewa kwa sababu roho iliyoko ndani yenu sio roho ya kimungu. Ni roho ya majini ya kunyonya damu za watu. Roho yenye kutaka, roho yenye kunusa harufu ya damu ya watu. Ndo hii hapa. Sina muda mrefu, sina muda mwingi. Najiandaa kwa video nyingine ambayo nakuja kuchambua nabii muongo ambaye anajiita Jodevi. So kuna mafundisho ambayo ameyazungumza ni potofu, nakuja na video ambayo nitaelezea na kutoa ushahidi. Na wewe ambaye akili zako zimestick na kulala, Mungu aendelee kukutia nguvu. Sisi tunafanya kile tulichoitwa kufanya. Tunafanya kile ambacho tulicho sikia. Tunafanya kile ambacho tulichotumwa kufanya.